Naam, mtazamaji wa AYO TV, hapa tupo msibani kwa mchekeshaji Sobogani Zabron maarufu kama Erick Kisauti, na msiba huko maeneo ya Kibaha. Aliyeko pembeni yangu ni mwigizaji mchekeshaji Tin White ambaye pia anahusika kwenye masuala ya kuratibu pamoja na mambo mengine mbalimbali. Kaka, poleni na msiba.
Tushapoa ndugu yangu.
Ndio. Taarifa za awali tunasikia leo anaagwa na kusafirishwa, kinachoendelea ni kipi?
Yaani leo anatakiwa aagwe na kusafirishwa, lakini bado changamoto ni kubwa sana kwa sababu huyu ni msanii mwenzetu mpaka hapa tulipopigania kila kitu ambacho umekiona hapa kinachoendelea. Kwa sababu mimi nilikuwepo toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia, lakini bado changamoto ya kulifanikisha kabisa kabisa mpaka kuondoka mpaka sasa hivi bado, kwa sababu kuna watu walituaminisha, lakini kuhusu gari walisema itakuja, mpaka sasa hivi gari haijaja, na tukijaribu kutafuta sehemu nyingine kwa ajili ya kupata huo usafiri ni bei gari mpaka kutoka hapa mpaka Mwanza 2,500,000, 2,800,000. Lakini sisi kama sisi kwa kalia yetu sisi unavyotujua Tin White Lingo make ndo listi yetu. Sisi hatuwezi kuwa na bajeti hiyo ya milioni 5 milioni 6 ghafla kuendesha msiba wote. Kwa hiyo tumejaribu kuomba michango sehemu tofauti tofauti, lakini bado kuna vikwazo. Kuna wengine wanasema oh, sijui alikopo sio msanii wa nini, si msanii wa nini nini. Lakini katika kifo hakunaga hicho kitu, ushaelewa? Sababu tukimkumbuka Eric ni msanii ambaye yeye ameitangaza Tanzania vizuri, ni balozi mzuri, hakuna mtu asiyemjua. Kuna wasanii wengine ambao hawajawahi kuigiza, hawajaanza kuigiza, wamemkuta na mpaka hapa kifo kinapomkuta walitakiwa wajue kwamba alikuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo kwenye kuchangia haijalishi ni nani, ni nani, ni nani, ni nani. Msanii wa maigizo, msanii wa Bongo Flava, msanii sijui nini, michezo, mpira, wote najua wanaangalia vitu vyetu. Kwa hiyo ilitakiwa faster sana. Sijategemea mpaka saizi eti tunakosa hadi gari ya kusafirisha maiti. Pia hiyo ni tatizo. Serikali yetu messages zimetembea, bodi ya filamu wameposti picha, watu wengi wameposti picha, viongozi tofauti tofauti wameposti picha. Lakini zimekuwa posti nyingi kuliko michango kutujia sisi ili mradi tuweze kumsafirisha mwamba.
Okay. Hapa alikuwa anakaa na nani?
Hapa alikuwa anakaa na dada, mtoto wa dada yake.
Okay, ambaye yuko naye hapa.
Yupo hapa huyo.
Okay. Sawa, na kwa mtu mwingine ambaye alikuwa anamwangalia labda?
Mtu mwingine ambaye alikuwa anamwangalia kwa karibu sana labda ni sisi, na kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Yoso. Yeye ni cameraman wetu ambaye ametushuti sana na amemshuti sana. Ameshuti tuko show, ameshuti wet filamu, ameshuti kwa watu wengine tofauti tofauti. Mara ya mwisho wao ndo waliandaa unit wakawa wanashuti vile vibonzo wanatupia YouTube. Nafikiri vingi vimetembea tembea, watu wanaelewa. Kwa hiyo hata alivyoanza kuumwa yeye ndo alikuwa mtu wa karibu, na kwa sababu Yoso pia ni mtu wetu sisi kwa karibu. Kwa hiyo tukatunambiana kwenye ugonjwa, sometimes unaweza kumpigia mtu mwingine ambao tunajua kabisa huyu Eric anamjua. Unasikia ah, bwana anaumwa, okay basi nitakurudia, ujue ndio imetoka. Kwa hiyo kwa nguvu yetu sisi ni wachache tukashindwa jinsi ya kuliendo. Alafu at the same time unajua sisi wasanii tulivyo, wakati mwingine tunaogopa sisi hapa tulivyo unavyotujua kuweka kitu chetu public kwamba fulani anaumwa. Tunaogopa, tunajaribu kupambana hivyo kimya kimya, lakini sasa tumedrop.
Poleni sana. Kwa hiyo sasa hivi wito na namba labda kwa ajili ya mtu aweze kuchangia chochote kama ni rambirambi kwa ajili ya kuweza kufanikisha, kwa sababu inaonekana swala ambalo liko sasa hivi ni gari ya kumsafirisha kwenda Mwanza bado haijapatikana.
Namba ni moja tu kwa sababu mpaka jana kifo kilipomkuta na wakati tunatumiana namba ilikuwa inatumika ya kwangu ambayo ni 0782 281 249. Jana tuliposti katika magrupu fulani, lakini kuna baadhi ya wasanii wakasema hii namba ni ya kitapeli sijui ni na nini, lakini hakuna msanii huyo aliyosema hiyo namba ya kitapeli, hakupiga simu akakutana na sauti yangu. Ushaelewa? Kwa sababu bwana ni kweli au sio kweli hii namba? Kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunasimamia jukumu zima. Ushaelewa? Kwa hiyo namba rasmi ni hiyo hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu kulikuwa na namba nyingine ya mweka hazina wa kikundi chetu cha chama cha wachekeshaji ambaye ni Sarafina, lakini kwa sababu ya tulishaanza tayari kuipresent hiyo namba. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi namba itatumika hiyo hiyo moja ni 0782 281 249. Jina linatokea Masudi Jumanne only. Hiyo ni namba yangu inanifikia mimi. Tutasameheana kwa sababu kitambulisho cha NIDA wakati anakatisha mimi nilikuwa kijijini.
Pole. Kwa hiyo hapa hamna ndugu mwingine zaidi ya huyo mtoto wa dada yake
Ndugu wengine wapo, kuna Yoso
ambaye alikuwa anamsimamia?
ni msimamizi kabisa ambaye alikuwa yuko bega kwa bega na marehemu.
Wale ndugu nasema labda kaka, dada, baba, mama.
Yaani kuhusiana na kaka, dada, mama alishafariki mwaka jana, baba yupo Mwanza sasa hivi kwa sababu anakaa Tarime, ndo ameshafika Mwanza anasubiri mwili wa mwanae.
Na taratibu zote yani mimi ndio nilikuwa nakizihangaikia. Nafikiri baadhi ya wasanii wakubwa ambao tuko nao wengi wameona namba yangu ikiwapigia.
Sawa, nashukuru kwa taarifa ya awali, tutaendelea kutoa update zaidi hapo baadaye.
Shukrani sana.
Naam, umemsikia Tin White miongoni mwa watu ambao wanaratibu shughuli ya mazishi na ametuelezea namna ambavyo changamoto iliyoko hivi sasa hapa msibani ni gari yenyewe haijapatikanika kwa sababu fedha hazitoshi. Hiyo michango ambayo wamejaribu kuchanga wameendeshea hii shughuli mpaka sasa hivi na imebaki kidogo, na zikihitajika nyingine kwa ajili ya kuweza kupush ama kufanikisha hili zoezi. Anatakiwa kupelekwa Mwanza, akifika Mwanza ili kwa ajili ya shughuli nyingine za maziko ziweze kufanyika kule. Naitwa Vido, naendelea kukupa update, niko hapa msibani Kibaha. Asante.